Teacher, wewe nyamaza. Teacher. Teacher. Hey. Hii masikio unapelekaga wapi nyamaza? Yaani ngoja. Sasa wewe masikio mnapeleka au sasa taarifa si. Toka kule na kuita nyamaza unanyang'ana mimi yako. Hivi maana ya kuwa na masikio ni kitu gani tu? Au tatu nasema masikio ni? Nakuita toka kule unaniangalia au kwa sasa tunafanana miwani eh? Tuachane na hayo. Nimekuja kumwombea mtoto wangu ruhusa, anaumwa. Jana alitapika vibaya. Unajua? Kwa sababu jana nyumbani tulikula mamba. Mama. Mwanangu akala nyongo ya mama. Akaanza kutapika, nikasema kaa hapo tulia, mimi naenda nyumbani na kukuombea ruhusa shuleni.
Mtoto wako anaitwa nani?
Una maana mjui yule ambaye siku yenye kuja paka nikachukua meza au majisawa.
Wanaokuja hapa ni wengi.
Yule mzazi aliyokuja kuchukua meza si ndio mimi au umenisahau? Yule mtoto wangu yule ambaye siku ulisema kwamba kaite mzazi nikampa patient.
Basi tuachane na hayo. Ruhusa tunaweza tukaenda ofisini pale tukaandika karatasi.
Acha hiyo. Mimi nimekuja niingie darasani. Utakachokifundisha mimi nakiweka kichwani. Nikienda nyumbani naenda kumtemea ng'eng'e.
Sasa kama utaratibu ungekuwa ni hata mashule yote wangekuwa watoto wanakaa nyumbani sasa kuja kuwasomea shule. Kwa hiyo ndio maana kwa sababu umekuja mzazi kutokana na utaratibu wa shule umekuja kuombea ruhusa. Kuona sisi tuna kwa heki inatubidi tuingie ofisini pale kusudi tuandike ruhusa yake, kusudi tumruhusu akae nyumbani kwa siku kadhaa mpaka atakapopona aje na masomo. So unaposema kwamba wewe uende darasani ukasome badala yake, sasa tutakuwa tufundishe tena wanafunzi, bado tutakuwa tunafundisha watu wazima.
Unafikiria nani anayetoa hela kati ya mzazi na mwanafunzi? Tuanzie hapo.
Wewe ndio unayetoa pesa.
Sasa nikiingia nikisoma kuna hasara gani?
Wewe umetoa pesa kusudi mwanao asome. Haujatoa pesa kusudi wewe usome.
Yaani mimi nimetoa pesa mwanangu asome, sijatoa pesa mimi ili nisome. Najua mwalimu, acha ruambe, nafahamu. Najua siku hiyo nilifanya timbwi dogo. Nitakachokifanya ni kuondoka na shule. Sasa hivi taita trekta. Sawa? Nitaita yale ambayo yanaosaga si kitu gani? Nitaisaga hii shule, nitaikusanya sehemu moja, nitaichuja, nitatoa dhahabu.
Unajua mzazi, muda umeenda sana.
Ndio naenda Na vipindi.
Na vipindi. Inabidi niwe nifundishe. Kwa hiyo ndio maana nimetumia busara, umeniita nimesimama.
Busara. Kwa nini usitumie togo?
Kwa hiyo nimenaomba twende ofisini.
Kama utumie busara.
Tukae pale mimi na wewe, sasa na mwalimu. Unitajie jina la mwanao, niandike ruhusa ili kusudi nimruhusu akae nyumbani. Then baada ya hapo mambo mengine yataendelea. Hizo siku kadhaa atakazokaa nyumbani, atakapojisikia uwareni atakuja shuleni aendelee na masomo. Sasa unaponipatia ratiba yako wewe ya kusema kwamba uingie darasani uende ukasome wewe badala yake, hivyo ni vitu viwili tofauti.
Sasa ukae na mimi ili iweje? Ni kwa mfano.
Wewe si mmoja muombe mwanao ruhusa.
Yaani mimi unitoe hapo nipeleke darasani nani ofisini ukae na mimi kufanya kitu gani?
Wewe unahitaji ruhusa ya mwanao. Ndio maana nimekuambia tuende pale tuandike.
Mimi nataka niende darasani nikasome ama nitumie kauli ya juu sasa. Mimi mafi naongea kwa chini, hutaki kunielewa. Nataka niingie darasani nikasome.
Hebu nisikilize kidogo.
Nisikilize kitu gani?
Nisikilize. Unajua ukiendelea kuzozana hamna kitu kitakachosaidia. Sawa. Ila kikubwa sana wewe unatakiwa chelewa kwenda kupeleka mtoto hospitali kwenda kunena matibabu na matibabu. Sawa. Kwa hiyo kwa sababu umekuja kumwombea ruhusa, inabidi tu nikupatie ruhusa ya mtoto wako. Nimruhusu akae nyumbani kama ni wiki moja, kama ni wiki mbili au siku tatu, akae nyumbani. Wewe mzazi kule uendelee na taratibu za kumpeleka hospitali. Baada ya hapo wanafunzi wenzake watakuja kumsalimia na kumpatia yako za pole kidogo ya ugonjwa.
Acha ujinga.
Sasa mzazi, tunapozidi kurumbana hapa, afya ya mtoto kuna
Yaani wewe unajitekenya huku unacheka mwenyewe. Sawa? Mimi niko darasani utanikuta, sawa? Utanikuta niko darasani. Kwa hiyo nichukue daftari, nenda kanichukue. Hela si nilikuwa nimeweka wapi?
Kwa hiyo tena nikufuatie daftari.
Sasa kumbe ukinifuata daftari nikianza kuandika kuna kitu gani mimi?
Hivi unajua muda unajua unapoteza pale.
Mimi mwenyewe napoteza muda
Yaani huu muda ninaopoteza hapa ningekuwa nimeshinda kuwafundisha wale watoto kule.
utanikuta class. Sawa? Sawa? Utanikuta class.
Ah, tangulia darasa hili hapo.
Darasa la saba liko.
Ila hapo, ila hapo.
Aje pale.
Ila hapo.
Sasa sikia na biashara yangu karanga ni pesa nilikuwa nauza. Ninazo. Kwa watangazie, waambie kabisa mzazi wake na fulani kaja na karanga.
Hivi kazi hizi. Hivi mzazi, mara ya kwanza umekuja kuombea mwanao ruhusa. Hapo hapo kumwombea ruhusa ukapandisha ajenda nyingine unataka sawa ni ruhusa. Sasa hivi tena umepandisha tena ajenda nyingine unasema kwamba unataka uuze na karanga.
Nini maana? Nini
Sasa ile limekuwa ni genge au imekuwa ni shule?
nyakati? Nini maana ya kufundisha hisabati? Niambie maana ya kufundisha hisabati. Nafanya biashara kwa vitendo. La saba.
Watoto nikiwakuta kama wanne.
Watoto. Ticha. Njoo, kuna kitu kimoja nimesahau. Najua hao watoto vitu wakague. Sawa? Wao wanakujaga na mahindi. Takuja amekuja na mahindi, njugu, karanga, si kitu gani? Vote tunachukua mimi na wewe. Njoo nikuonyeshe.
Naona umeshakuwa mwalimu sasa.
Yaani ni mzazi aliyochangamka. Watoto. Mzazi. Mimi mzazi, nani kasema mimi mwalimu? Mimi mzazi. Nani naomba nikae haya. Tafuta sehemu ukae, mimi nikae hapo, wakuna na babona niangalie. Nani bana nani? Yaani mtu akishakwambia kitu, kwambie kitu. Hivi kitu mara ngapi? Yaani watoto wanadharau. Wewe ukishamuona mtu mzima waende punguza kunyamba, nasikia tumbo linaunguruma. So kitu gani wakati nasikia kabisa napiga ila chini chini Yusuf. Ni mtoto mdogo umeanza kunyamba vijambo vikubwa kiasi hicho, kwa mzee. Utanyamba vitu ambavyo sieleweka.
Wanafunzi, tatuvumilia tu kidogo, ndivyo jinsi alivyo. Kwa hiyo tushangae sana kusudi tuweze kuendelea na kipindi chetu, maana ndio jinsi alivyo nyumbani. Sawa wanafunzi?
Sasa ndio jinsi nilivyo, ona nilivyokuwa mdogo. Sasa ndio yaani leo walimu wanajikutaka waje kujifunza. Kwa hiyo ipo siku nitamfuata mara. Najua mimi ni nani.
Haya, toa daftari maarifa ya jamii juu.
Sikiliza ti. Mimi wege na madaftari nimelisahau nyumbani. Umeona? Kwa hiyo kama unalo hapo daftari naomba unipe, alafu nitakurudishia.
Mzee, hebu kaa utulie.
Kama na matatizo mimi mzee na mabiwa. Tungi banda wote. Mimi mzee, wazee wote wako Kenya. Mimi mzee daftari langu la kliniki unalo. Una kadi yangu ya kliniki na madu. Kama nyambo tungu. Ananitaja mimi mzee. Mimi mzee usona mbuliza zangu, usona mimi mbuliza, umesona mbuliza. Hata pata kitu gani hapa sasa hivi hapa? Mimi mzee uliniona hapa nimekuja mimi nimekuja hapa nanuka harufu ya mzee. Wazee wote wananuka jua. Mimi nanuka. Wanise kikwapa waone kama nanuka mzee. Mzee wewe mwenyewe leta ujinga wako sasa hivi.
Jamani, kama nilivyowaambia, simsikilize huyo. Sawa? Tuendelee na kipindi. Sawa? Kipindi kilichopita tulikuwa na swali ambalo tuliacha swali tulijadiliana hapa. Na swali lilikuwa nasema kwamba Tanganyika ilikuwa jamhuri mwaka gani? Anayejua anyoshe mkono juu. Wewe hapo kwenye uchumi.
Tanganyika ilikuwa jamhuri mwaka 1962.
Ampigeni makofi.
Ina maana nini hayo maswali unioni ama unajibea tu kwamba imepitiwa kila kitu ambacho yaani ukielewa kama kuna mwanafunzi mtoa ngoma.
Kwa nini niulize maswali? Niulize maswali. Nimekuja kwa sababu ya mwanangu anaumwa, ili nikitoka hapa zote atakalo niuliza nitakavyojibu niende na pia nikampe. Unakaa unanipita, unamaanisha kitu gani? Au unanionaje kwa mfano? Niulize swali na mimi pia nipate nini? Nipate akili ya kuweza kumwambia mtoto wangu kwamba teacher aliuliza kwamba kitu hiki na hiki. Chifu Msobero wa Mangungo alikuwa hana ndevu. Aya, niulize swali.
Aya, sawa. Hebu niambie, Tanganyika kabla ya kuwa jamhuri, kiongozi alikuwa ni nani? Alikuwa na cheo gani?
Mbona nioshi mikono?
Hilo ni kwa ajili yako.
Kwa hiyo ni jibu huku nimekaa au nisimame? Nisimame. Tulie kidogo, nani? Mbona hayo kama wananipanda? Wewe toka mtokeko. Swali naona kama vile natia jeshi. Hapo hii sehemu yote ama haini upande wa kweli jibu swali. Au wewe. Aha. Hiyo si alikuwa mahindi mgo. Ngoja ni huko. Hapa nikijibia unaniona.
Nakuona.
Amesema kwamba au ngoja nini? Najua sometimes ukijibu kitu na mtu namwangalia kabisa mbele. Unataka nikujibu huku nimenyosha miguu juu, kichwa kiko chini, ama niongeje?
Wewe jibu vyovyote utakavyoona ni sahihi.
Ama nilale? Nilale hivi kwa kuchumba?
Yaani wewe jibu vyovyote ambavyo unavyoona, kama nikikaa hivi nitajibu sawa.
Au nikujibu huku nimepiga msamba kichwa hivi?
Unajua unanichelewesha
Na kuchelewesha? Au nikujibu huku nimeweka mguu mmoja hivi?
Au swali imekuwa gumu kwako wewe?
Au ngoja kwanza niende nikafate nywele na daftari nyumbani alafu narudi. Sawa. Sawa. Nataka nikabuzi kichwa.
Sasa
Nimepata akili. Ngoja kwanza nikali uhuru amboni hizo amboni tatu. Alafu nikirudi nikutoa majawabu kwa mfululizo. Sawa? Ulitakiwa uniulize kwamba hivi kiongozi aliyoongoza watu kusema sijui wapigane waseme risasi ni maji ni nani, ningekujibu kwamba ni mahindi. Ngoja hilo nije.
Kwa unanipangia mimi swala kukuuliza.
Na mambo ndoto.
Chuma Sound. Chuma Sound.
Kubwa gusa. Kaka kutulia. Sikiliza kidogo hapo. Sawa? Unaelekea kwenye mahafali, si ndio? Mahafali na kuhitimu darasa la saba, si ndio? Ndio. Kwa sababu hapa nimekuja kusubiri, nimewaita hapa kusudi tuweze kuona watu wenye vipaji. Sawa? Ndio. Leo nitaanza na wale wenye vipaji vya kudansi. Maana nikisema kudansi na wale wenye vipaji vya kucheza. Maana kuna watu mna vipaji vya kucheza, sio kama mnafanya siku hivi, siku hivi, mara siku hivi. Kwa hiyo wengi waga mnajua. Kwa hiyo kama yupo unaweza kuruka mbele hapa hivi uje utuonyeshe kipaji chako kidogo. Taanza na wale wenye vipaji vya kucheza tu. Alafu kwa siku nyingine utaangalia vipaji vingine. Kwa hiyo wale wenye vipaji vya kucheza, tunaomba waje mbele hapa. Yaani wale wanaweza kudansi vizuri. Kwa hiyo mwenye kipaji apite mbele. Mwenye kipaji cha kucheza apite mbele. Yaani anayejua kucheza siogope. Pigeni makofi. Ndio amejitoa. Sogea hapa, sogea hapa. Sawa. Panga mstari hapa. Njoo na wewe usiogope, njoo.
Acha aanze, acha aanze.
Wewe njoo, sasa kutoka utaingia.
Mimi naweza, mimi naweza.
Haya, sawa, panga hapo, simama hapo. Ngoja tuwapatie nafasi. Sasa sisi tutapiga makofi wao wanacheza, sisi tuwapigie nyimbo ndio wao wanacheza au tuwapigie makofi. Tuwapigie nyimbo. Awapigie makofi mtacheza. Basi sawa, kwa sababu wenyewe wako makini na kazi yao wanaoifanya, kwa sababu ni wataalamu. Wamesema kwamba tuwapigie makofi watakuwa wanacheza, lakini mkumbuke mtakapofanya vizuri kuna zawadi.
Ndio, ndio.
Yaani kwa kila mtu mwenye kipaji kuna zawadi. Kama nilivyotangulia kuambia, anayekuja ni nani? Mkuu wa mkoa. Basi Tuwasikize vipaji vyao sasa, tuone vipaji vyao vizuri. Mimi ningependa nianze na huyu hapa. Tumuone kwanza.
Tunampigia makofi anacheza.
Tunampigia makofi, ndio anafanyaje?
Anacheza. Anavunja.
Haya. Tuanze.
Oya, anishindi huyu. Oya, anishindi mimi huyu. Mimi waambia namkata kete.
Haya, tumsikize na mwingine. Haya.
Namkata kete. Haya, mnipe beat. Mnipe beat.
Haya, tumsikize na mwingine. Sawa, tumwangalie na mwingine. Haya, twende. Tupige makofi tumuone na yeye.
Mnipe beat ni yenu.
Haya, twende moja twende.
Anaweza, anaweza, anaweza.
Nadhani kila mtu amepata mtihani. Ndio. Basi tusikizane kwa umakini, sawa? Ndio. Huo ni mtihani wa mkoa. Na huo mtihani utakao kusogeza mpaka hadi kufanya NECTA. Yaani nikisema NECTA mtihani wa taifa, si ndio? Ndio. Kuhitimu darasa la saba. Kwa hiyo sasa naomba ufanye mtihani wako vizuri, kwa madadi mzuri na matokeo yako yaje mazuri. Hapo nimekupa ni karatasi mbili kama unavyoziona, si ndio? Ndio. Karatasi moja nadhani unaiona ina maswali, na hiyo karatasi ya pili ni karatasi ya kujibia kama jinsi mtu anavyojieleza. Mtihani una masaa mawili tu. Una masaa mangapi? Mawili. Na usianze kuandika kitu ambacho sijakwambia mimi uandike. Unaweza ukakuta mtihani labda hapo kuna maelekezo. Unaweza kukuta maelekezo hayo labda mtihani unakutaka kwamba usijibu kitu chochote, alafu uko umeshajibu. Wewe ukakuta umeshafeli. Kwa hiyo subiria maelekezo kutoka kwangu nitakapokuambia kwamba anza mtihani, uanze nini? Mtihani. Basi naomba kila mmoja ashike kalamu yake. Anza kuandika jina lako, Na la mzazi wako na la babu yako. Kwa hiyo ni majina matatu. Sawa? Kisha baada ya hapo uendelee na mtihani. Na sitaki muibiane.
Mwalimu, yeye pale na majibu.
Wanalondo.
Nifuta na uibi. Naijua hiyo. Endelea na mtihani. Wewe baadaye utaniona. Kama za mtihani. Ah, stop. Weka kalamu chini. Mama juu. Sitaki kuona mtu anaandika chochote. Nadhani tumefanya mtihani vizuri na tumemaliza, si ndio?
Ndio.
Sasa ni muda wa kwenda nyumbani. Kwa hiyo tusikize matangazo machache hapa. Jumatatu leo ni Jumatatu. Tunaomba wote tuwahi. Na msisahau kuwahi namba. Lakini unavyowahi hakikisha unakuja na kidumu cha maji, ufagio, kuni na vifaa vyako vyote vya mtihani, ambacho nikimaanisha rula, kalamu, penseli, kifutio na zile compass. Nadhani nikisema compass wengi lazima mnazielewa zile bofa.
Ndio.
Ndio.
Nimesahau na rula mwalimu.
Vyote hivyo nimeshavitaja. Lakini pia nikikumbushia na hili jambo, tuna hivi karibuni hapa tuna ujenzi kwa ajili ya kujenga mabweni ya wasichana na wavulana. Kwa maana shule yetu hii kutokana na jinsi tulivyo na jitihada nzuri sana katika kimasomo, serikali inahitaji kuifanya shule hiyo kuwa ya bodi. Kwa hiyo kwa sababu tunataka tujenge pale mabweni ya wasichana pamoja na wavulana, kwa hiyo kila mtoto uende kamwambie mzazi wako kwamba mchango ni shilingi 5,000. Mchango wa shilingi 5,000 ambao tutachanga sisi wanafunzi wote pamoja na walimu, lakini pia na serikali itatoa pesa yake kidogo ili kusudi tuweze kupata tofali pamoja na mawe, kwa maana ujenzi wetu ukajenga hivyo hivyo, tupate tofali, mawe, mchanga, kokoto, simenti pamoja na pesa za kulipa mafundi. Na kingine, mtakapokuwa mnaondoka hapa, msisahau kuingiza hizi dawati darasani. Sijui mmenisikia vizuri?
Ndio.
Najua nyinyi ni watoto wazuri na ni watiifu. Tawanyikeni mwingize madawati, mwekisha mwende nyumbani.